Hello, karibu sana katika kipindi hichi ambacho kinaenda kwa jina la Trauma TZ. Katika Trauma TZ tutakuwa tunazungumzia namna gani ambavyo majeraha yaliyojificha yanaweza yakamwathiri mtu na kupelekea madhara hasi katika maisha yake. Lakini pia tutakufundisha na kukupitisha katika mbinu ambazo zitakusaidia kujenga ustahimilivu au tunasema resilience katika haya maisha. Unajua, katika haya maisha kuna matukio mengi sana ambayo huwa yanatokea au vitu saa nyingine vinatutokea au watu wanatufanyia matendo ambayo kwa namna nyingine au moja yanasababisha madhara ndani yetu na yanasababisha majeraha ambayo hayo majeraha huwa yanadumu muda mrefu bila kupona, na majeraha hayo ambapo hayaponi yanapelekea madhara katika miili yetu. Kwanza yanaathiri afya ya akili, lakini pia yanaathiri mifumo mingine ya mwili. Kwa mfano, utaona siku hizi kuna magonjwa mengi sana yasiyoambukiza ambayo yanaongezeka. Kuna watu wanahangaika na vidonda vya tumbo, kuna watu wanahangaika na kansa, kuna watu wanahangaika na kisukari, kuna watu wanahangaika na shinikizo au athma. Ukiangalia kwa undani hayo magonjwa, kuna baadhi ambavyo vyanzo vyake vingi vinatokana na trauma. Hivyo katika mtiririko wetu wa vipindi tutakueleza trauma ni nini, visababishi vya trauma ni nini. Tutaangalia trauma inaanzaje tangu mtu anapokuwa mtoto au anapokuwa tangu tumboni mwa mama yake na namna anavyoendelea hadi anakuwa mtu mzima na inaathirije. Kwa hiyo tutaangalia madhara ya trauma kwa mtu binafsi, tutaangalia pia madhara ya trauma katika jamii, lakini pia katika familia, katika taasisi na taifa kwa ujumla. Lengo na dhamira yetu ni njema sana kuhakikisha kila mtu anajenga ustahimilivu na tunakuwa na uelewa wa kutosha kwamba trauma ni nini na namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ili kupunguza tatizo hili la trauma ambalo limewaathiri watu wengi sana. Na cha kushangaza, kuna watu wengi ambao wameathiriwa na trauma lakini hawajui kwamba hayo wanayoyapitia kwa sehemu yamechangiwa na trauma. Na ndio maana hata nikikuuliza wewe mwenzangu kwamba trauma ni nini, maelezo yanaweza yakawa tofauti tofauti kulingana na uelewa wako, lakini kupitia vipindi mfululizo tutakavyokuletea utapata fursa ya kujifunza na kuelewa maana ya trauma na namna gani ambavyo unaweza ukashiriki katika kuleta suluhisho la tatizo hili katika jamii yetu. Karibu sana katika mfululizo wa vipindi hivi, utakuwa nami Elias Mwinuka ambaye tutakuwa tunajadili. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia ya jamii na nitakupitisha kama mtaalamu wa trauma ili uweze kuelewa nini cha kufanya, wapi, kwa namna gani na jitihada gani uweze kuzichukua. Karibu sana na ninakukaribisha ili uambatane nami. Ili tuende pamoja, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii na unaweza pia ukasubscribe katika YouTube channel ambayo ina jina Elias Mwinuka ili kila ambapo tutaweka video mpya uweze kuipata. Kumbuka tunathamini sana na tunahitaji uishi miaka mingi, ndio maana tunakuletea programu hii kabambe ili uweze kuwa salama na afya yako ya akili iwe njema na uwe huru kutokana na trauma. Kumbuka, majeraha yaliyojificha yana madhara makubwa sana katika maisha yetu na yamewaumiza wengi na yameleta madhara makubwa. Ukiona amani haipo duniani, ukiona mtu anasema ameniumiza, ukiona una msongo wa mawazo, hayo yote kumbuka kuna trauma ambayo inaendelea ndani yako au haya majeraha yaliyojificha ambayo yanaleta madhara makubwa. Karibu sana, tuwe pamoja katika safari hii. Tutatembea nawe na kuhakikisha unapata kile unachostahili katika kukuza uelewa wako juu ya trauma na kuchukua mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazotokana na trauma. Asante sana.